Karibu ndugu mtazamaji wetu, kama ni mara yako ya kwanza unajiunga nasi Mswati Media, basi usisahau kubonyeza alama ya subscribe press bell ili uendelee kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu bomba kabisa za michezo. Tunakuangazia taarifa za kikachero kabisa kutoka klabu ya Young Africans, ambapo mezani kwao wapo na jina la Farouk Mohamed ambaye ni kiungo wa timu ya Al Hadud ya nchini Iraq, ambaye mchezaji huyo anatakiwa na mabosi wa Young Africans ili kuja kuziba pengo la Musa Barakonte ambaye inasadikika mpaka mwishoni mwa dirisha dogo hili la usajili anaweza akatolewa kwa mkopo au akavunjiwa mkataba wake ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Hiyo yote ni kwa sababu mchezaji huyo hajaweza kuonyesha kiwango kizuri katika timu hiyo tangu aliposajiliwa. Hivyo Young Africans wanalenga zaidi kuboresha kikosi chao kunako mashindano hayo ya CAF Champions League, NBC Premier League na hata CRDB Confederation Cup. Hivyo wanahitaji kiungo ambaye ana uwezo, ana ubunifu mkubwa, ambaye anaweza akachezesha timu na anaweza akapiga pasi ndefu. Na tunafahamu kwamba Young Africans falsafa yao ni timu ambayo inacheza kwa pasi ndefu na pasi fupi fupi, lakini zaidi ni timu ambayo ina falsafa ya kupiga mipira mirefu. Hivyo wanahitaji kiungo ambaye ni mbunifu na kiungo ambaye mwenye nguvu na kasi na kiungo ambaye anakuwa na akili ya kuichezesha timu. Hivyo basi kulingana na vigezo kama hivyo, mezani kwa boss engineer limetua jina hilo la mchezaji huyo Farouk Mohamed ili kuja kuziba pengo hilo la mchezaji huyo Musa Barakonde ambaye hajaonyesha. Hivyo tutarajie kuona kwamba mchezaji huyu Farouk Mohamed anaweza akasajiliwa kwenye dirisha dogo la usajili. Lakini vile vile Musa Barakonde atakwenda kuachwa katika dirisha hili dogo la usajili ili kumpisha Farouk Mohamed ili ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Musa Barakonde. Hiyo yote inatokana na kwamba Young Africans wanahitaji mchezaji ambaye anaweza kwenda kuwapa mafanikio katika safari hiyo ya CAF Champions League na michuano mingine ambayo Young Africans kwa namna moja au nyingine wanaicheza. Basi ndugu mtazamaji wetu, endelea kubaki nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe, lakini jina hilo la Farouk Mohamed bado linajadiliwa katika meza ya Engineer Hersi ambaye ndio msajili mkuu wa klabu ya Young Africans. Endelea kubaki nasi.